Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Mapato nchini TRA mkoa wa Kilimanjaro imesimamisha uzalishaji katika kiwanda cha pombe kali aina ya Black Bee kilichopo chini ya kampuni ya Seasons Drinks ili kupisha uchunguzi kuona kama vinywaji hivyo vinazingatia usalama wa bidhaa na maslahi ya serikali. Uongozi wa mamlaka hiyo ukifuatana na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Hisa na uongozi wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA umefika kukagua kiwanda hicho na kufikia uamuzi wa kusimamisha uzalishaji pamoja na kuzifungia katika chumba kimoja bidhaa ambazo zilikuwa tayari kwa usambazaji kwa madai kuwa uzalishaji huo uko kinyume na taratibu za usimamizi wa kodi nchini. Akizungumza mara baada ya kufikia uamuzi huo, meneja msaidizi wa TRA anayeshughulikia ushuru wa forodha Godfrey Kitundu amesema uzalishaji katika kiwanda hicho kilichopo njia panda Himo utasimamishwa mpaka pale ambapo mamlaka hiyo kwa kushirikiana na mamlaka nyingine itajiridhisha na kuhakikisha maslahi ya serikali kwa maana ya kodi na tozo nyingine yanazingatiwa.
Tumeweka siri zetu zote kwenye milango na baadaye tutakuja kupiga mahesabu zile ambazo tumezikuta, lakini zile ambazo ziliondoka bila kuhesabiwa na hivyo kodi husika kulipwa. Hawaruhusiwi kuendelea na uzalishaji. Tutaendelea kwanza kuhusisha mamlaka zingine vizuri, kwa sababu wao pia watasema kwa upande wao kulingana na vibali kadhaa ambavyo tumevikuta hapa, lakini kikubwa zaidi ni kwamba sasa hivi watasimama mpaka pale ambapo masuala mbalimbali yanayohakikisha usalama kwanza wa bidhaa inayotengenezwa, lakini pia maslahi ya serikali kwa maana ya kodi na tozo mbalimbali ambazo zinatakiwa kulipwa kwenye bidhaa hiyo zimelipwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo kwa sasa watasimama kwanza.
Aidha, Kitundu amesema walipata taarifa za uwepo wa kiwanda kilichotengeneza pombe kali na TRA imejiridhisha kwamba uzalishaji unaofanyika katika kiwanda hicho haufanyiki kwa mujibu wa taratibu mbalimbali zinazoendesha usimamizi wa kodi nchini.
Wa TRA tumejiridhisha kwamba operations ambazo zinafanyika hapa hazifanyiki kwa mujibu wa taratibu mbalimbali zinazoendesha usimamizi wa kodi hapa nchini, kwa sababu kwanza tumekuta hawana tini ambayo inaonyesha kwamba hili ni tawi, kwa sababu kawaida hata kama utakuwa una operate sehemu nyingine, unapofungua au unafanya biashara sehemu nyingine, unatakiwa uwe una nambari ya mlipa kodi ambayo inasema ni branch copy. Hapa hawana. Lakini kingine ni kwamba tumekuta tayari kuna bidhaa zimezalishwa lakini hazina stika zetu ambazo kimsingi zinaweka kwa ajili ya kudhibiti kodi ya ushuru wa bidhaa.
Akizungumza mkaguzi wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA kituo cha Holili mpakani, Edward Mwamilawa amewaasa wazalishaji nchini kufuata taratibu na kwamba wale wote ambao wataendesha biashara kinyume na sheria hatua zitachukuliwa dhidi yao kwa mujibu wa sheria zilizopo nchini.
Kuwaasa wazalishaji wakiwepo wadogo, wakati na wakubwa wafuate taratibu. Na uzuri kwa sasa hivi ni kwamba taratibu nyingi tayari zimekwisha kuwekwa katika njia ambayo ni rahisi ili kuweza kuwezesha uwepo na uendelezwaji au uanzishwaji wa viwanda kwa ajili ya kuweza kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais wetu ya viwanda katika nyakati ambazo tunazo sasa hivi. Kwa hiyo tunaruhusu watu waje kwa ushauri waweze kupata na kuweza kujua njia sahihi au maelezo sahihi ambayo wanapaswa kuweza kuyafanya ili kuweza kuendesha biashara zao. Tofauti na hapo, sheria zipo, tutawachukulia hatua na hawawezi wakaweza kufanya biashara, kwa sababu tunalinda afya ya jamii ili kuweza kuepusha madhara ambayo yamekuwa yakitokea au yanaweza yakatokea kwa watu kutumia bidhaa ambazo hazikudhibitiwa.
Msimamizi wa uzalishaji katika kiwanda hicho ambacho biashara yake kubwa iko mkoani Arusha na Himo inajiendesha kama tawi, Deogratias Makweba amesema ni lazima serikali ijiridhishe na kama itakuwa kuna jambo ambalo haliko sawa lazima ichukuliwe hatua zake.
Zoezi la leo limetokea, ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo serikali lazima ijiridhishe. Vitu ambavyo viwanda kama hivi vinafanya kazi, lazima serikali ijiridhishe, na kama kuna vitu ambavyo viko sawa sawa, basi lazima ichukue hatua zake. Itakuwa sawa, basi kazi itaendelea.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Isa Amesema wamekuwa wakifanya kazi kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali ikiwa ni pamoja na TRA na kwamba watakuwa nao bega kwa bega katika kuhakikisha kodi za nchi zinakusanywa.
Wenzetu wa TRA na idara zingine TFDA tunafanya kazi kwa pamoja, na mara nyingi wenzetu wa TRA wanapoenda kukuta sehemu kuna ukwepaji wa kodi ama kuna kitu ambacho kitawakwaza, sisi jeshi la polisi tuko katika harakati za kuangalia ulinzi na usalama wa eneo husika. Tunamlinda mtu wa TRA, tunamlinda mwananchi. Kazi yetu sisi hapa ni kuhakikisha usalama unaendaje, na taratibu zingine zozote zinazochukuliwa katika viwanda kama hivi vinavyoanzishwa ni taratibu za kiofisi. Kwa hiyo kuna taratibu maalum ambazo zitatumika ili kuhakikisha uhalali wa kazi inayofanyika. Na sisi jeshi la polisi kwa kweli, kwa wenzetu wa TRA tutashirikiana nao bega kwa bega popote pale ambapo tunaona wanahitaji msaada wa jeshi la polisi, tutakuwa tayari usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha kodi za nchi hii zinakusanywa na zinasaidia maendeleo ya nchi yetu.